Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unapotaja jina la Simba, Diamond Platnumz, Dimondi wanamwita, bwana Dimondi.
Dimondi. Dimondi.
Hii ni noma sana. Ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli hawatoi nyimbo sana, lakini wanaendelea kuwa gumzo
Na wanakuwa wakali sana kwa kushirikishwa.
kwa kushirikishwa, bado wanafanya vizuri
Na wakishirikishwa wanafanya more than waliowashirikisha.
waliowashirikisha. Hivi ni vyema kuendelea kuwashirikisha wawafunike ama bora wasiwashirikishe kabisa? Kwa sababu unapomshirikisha mtu afa na kufunika inakuwa ni noma sana.
Wewe unaona, wote wanaona ni kawaida, alichofanya yeye ni kawaida, wewe ulichokifanya ni kizuri zaidi, lakini sasa kwa mashabiki
Mashabiki wanampokea yeye zaidi, lakini pia ni kwamba anakupeleka mbele.
yeye zaidi. Anakupeleka mbele, anakupusha.
Kuna mtu alishawahi kuimbaga kwamba anakupeleka haya, sio mbaya kwa sababu pia inakufanya vizuri. Nakumbuka ameshirikisha watu wengi kama kina Baba Levo wamemshirikisha, lakini pia kina Mbosso, lakini mwisho wa siku video ambazo ameshirikishwa yeye ndo anafanya vizuri
Kina Mbosso. Anafanya vizuri na video ambayo ameshirikishwa yeye inaonekana kama vile yeye ndo amefanya.
na ya ina trend, inafanya vizuri zaidi.
Ina trend. Yeah.
Mwanasbilioni, niko tayari kukupa story kuhusiana na nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021 za Diamond Platnumz. Na cha kushangaza ni kwamba mtandao wa Spotify umerecognize nyimbo ambazo wewe huzifahamu huenda.
Yep. Na mimi sizifahamu.
Yeah, Diamond Platnumz, yes. Na Diamond Platnumz tunafahamu kwamba ametoa bonge la nyimbo. Wa ameichukua, ameweka wa Elishadari Dangote.
Wa akiwa ameimba na Kofi.
Hivyo yeah, lakini haijasikika kupitia Spotify, yani haijapewa rekodi.
Haijasikika.
Sijajua ni kwa nini, lakini pia ameimba nyimbo zingine nyingi sana na washusha shusha shusha, ameshirikishwa, lakini anaonekana yeye ndo ameimba wakati ni wa Baba Levo.
Ni wa Baba Levo.
Nipo tayari kukusogeza kwenye nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kupitia mtandao wa Spotify na Diamond Platnumz akiwa anafanya vizuri. Wimbo wa kwanza unaenda kwa jina la Haunisumbui, wimbo ambao Diamond Platnumz ameutoa kipindi kilichopita, na of course ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza, basi ni sehemu ya nyimbo ambazo zimesikilizwa kwa kiasi kikubwa, na alitoa audio tu.
Haunisumbui. Alitoa audio tu, na audio ukisikiliza yale maneno yake unaenjoy mwenyewe kwa mtu ambaye umeachwa.
Umeachwa.
Umeachwa kwamba yule ex wako hakusumbui, hata kama akitupia vipicha picha Instagram nini, lakini hakusumbui na malapa yake.
Yeah.
Kwa wimbo jinsi ulivyosikiliza vizuri, kuna vituko vingi sana.
Nakubali. Nakubali. So moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri ni Haunisumbui. Najua Mwana Hazbini atakuwa na ufahamu. Ni wimbo wa muda mrefu kidogo, lakini niseme nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa.
Yeah.
Vyote havikupendezi mwanangu.
Umesikiliza Mwana Hazbini ni kwa mbali sana, lakini ni moja kati ya nyimbo ambazo zimesikilizwa. Ni kama zina vijembe.
Zina vijembe.
Anakuwa anapiga vijembe watu.
Anapigia X, nishakwambia X.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa anampiga X kijembe.
Umekosa bahati huna.
Hana bahati.
Hana bahati.
Nakubali. So moja kati ya story ambayo imejitokeza ni huo wimbo una miezi 5, una watazamaji zaidi ya milioni 2,900,000, na kwa idadi kamili una 2,968,526.
Una miezi 5.
Umetoka, ilikuwa ni tarehe 2 Oktoba 2020.
Una miezi 5.
Una miezi 5. Tarehe 2 Oktoba, Novemba, Disemba. Yeah, una miezi 5, huu mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Lakini pia una watu ambao wameupenda zaidi ya 38,000. Una watu ambao wamesema ni utoporo 2500. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanajikuta wamedislike, sio kwamba anamaanisha udislike, inajitokeza.
Unajitokeza.
Ushawahi kuona unatafuta kitu ambacho umegishika? Kwa hiyo anakuta kwamba badala ya ku like amedislike.
Hapana.
Afu usimuogope Mwana Hazbilion, umetafuta sana kitu umekishika afu unakitafuta sana. Eti Mwana Hazbilion si hali ambayo ni ya kawaida tu bwana, mna haja ya kufichana.
Kama unashika simu afu unauliza simu iko wapi?
Nakubali. Ilisha kutokea once upon a time Mwana HAS_BILLION wakati ana search wimbo wa Diamond Platnumz naenda kwa jina la Haunisumbui, akaangukia kwenye wimbo unaitwa Wa, akautazama kwanza ukaisha, alafu ndo akaendelea na safari ya Haunisumbui.
Kama kawaida.
Yeah, kwa hiyo inatokea. Wimbo umeshika nafasi hiyo ya kupewa upendeleo kupitia Spotify, lakini pia kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Marry You.
Wimbo ambao ulishawahi kusumbua, wimbo ambao pia kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amemshirikisha mtu kutoka nchini Marekani. Unajua ameshafanya nyimbo nyingi, lakini nyimbo ya kumshirikisha msanii mkubwa kama Ne-Yo, NEYO kutokea Marekani. Bana, sio masiara.
Wimbo ulitia gumzo sana huo.
Yeah, na kwa ambao walipata nafasi ya kuweza kusikiliza, ni wimbo ambao una miaka 4 tokea umetoka, lakini ni wimbo ambao pia umefanikiwa kuwa na watazamaji wengi zaidi.
Yep.
Ndani ya miaka 4 una watazamaji zaidi ya milioni 49.
Ndani ya miaka 4.
Milioni 49.
Na ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana kuliko nyimbo zingine.
Tumesoma nyimbo kadhaa ambazo zilikuwa na milioni 5, milioni 6, milioni 7, lakini wimbo umeenda na watazamaji zaidi ya milioni 49.
Kumshirikisha Ne-Yo sio kitu cha kitoto.
Sio jambo la kawaida. Na mwanazuoni nimwambie kwamba huu wimbo ambao anaweza kawa anasikiliza kwenye background kwa mbali sana ni wimbo ambao ulitoka, ilikuwa ni kipindi kirefu kidogo, mwaka 2017.
Okay.
Tumeingia 2021. Kwa hiyo inabidi utimize na wenyewe pia miaka kadhaa. Kwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepata nafasi pia kuweza kusikilizwa.
Na ni bado unaendelea kusikilizwa.
Yeah, unaendelea kusikilizwa. Kwa mfano nimepata nafasi ya kwenda kwenye comment section ya huu wimbo, nikagundua kama ulivyosema, wimbo unaendelea kusikilizwa.
Unaendelea kusikilizwa.
Miaka 4 ambayo imepita, watu waliweza kutoa maoni yao, lakini masaa 4 yaliyopita tu kuna mtu anaitwa Fima Jelmaya ameandika comment. Amesema hivi, this song makes me wanna get married. Yaani wimbo unamfanya ajisikie kuoa masaa 4 kuanzia hivi sasa.
Masaa 4 kuanzia hivi sasa.
Kwa hiyo mtandao wa Spotify uko sahihi.
Uko sahihi.
Yaani nyimbo ambazo zilitoka muda mrefu bado zinaendelea kusikilizwa. Nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu kutoka kwenye comment ya mrembo anaitwa Judiana. Ananiambia hivi, I love this song, where is the Jamaicans? Inaonekana tokea huko yeah, Jamaica.
Jamaica.
Ndio maana nasema nimeupenda huu wimbo, wako wapi wa Jamaica wenzangu? Kwa hiyo inaonyesha kabisa amependezwa na kile ambacho kimeimbwa.
Anataka na wao wajumuike.
Eriki, masaa 12 yaliyopita, kumbuka wimbo una miaka 4, ameandika ujumbe akasema I want to marry you.
4. Okay. Masaa 12.
Wewe yani, I want to marry you.
Mimi.
Ameandika hivyo. So ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kujitokeza, lakini na mtu wangu anaitwa Denik anasema hivi, tunaojikumbushia mwaka 2021 tujuane. Huyu anaonekana kabisa huyu ni mwana HAS_BILLION, ni mbongo.
Tunajikumbushia. Ni mwana Billion.
Yes, so unaweza kuona kwa namna gani ambavyo wimbo unazidi kusikilizwa hata kama ni miaka mingi sana ambayo imepita.
Unazidi kupamba moto.
Unazidi kupamba moto.
Japokuwa kuna nyimbo nyingine kali zinakuja zaidi ya lakini mtu anasikiliza huo.
Zimezidi kutoka. Sikomi ni wimbo ambao pia unasikilizwa sana. Sijajua hawakomi kwa sababu gani, lakini ni nyimbo pia ambayo inasikilizwa sana. Na kupitia Spotify pia ni wimbo ambao umeweza kupewa nafasi ya kuwa sehemu ya nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa pia kwa kiasi kikubwa. Na nikwambie tu ya kwamba Sikomi ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi ina miaka 3 iliyopita, na ni wimbo ambao una watazamaji zaidi ya milioni 48.
Na ndio wimbo ambao bado mpaka sasa hivi unafanya vizuri.
Yeah, unafanya vizuri. Na ukipata nafasi ya kuitazama video yao, ni video ambayo pia kulikuwa kuna fashion ndani yake. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia, najua kwa kiasi kikubwa wanaweza kujua kile ambacho tunakizungumza.
Okay.
Yes, mapenzi kama safari. Noma. Jamaa aliimba, afa anajua kulalamika pia.
Anajua kulalamika kwa sababu hakomi.
Ndio, hakomi.
Yeye mwenyewe anakuambia sikomi.
Hakika hakomi, maana sio kwa safari zile.
Alianza na Bongo Movie.
Yeah. Akaingia mpaka kwa wanamuziki.
Bana.
So Mwanazibilo ni moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza, na of course nimepata nafasi ya kuweza ukiona, and it is the lit nzuri. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Abi, Spotify umeunotify.
Yep.
Abi ni wimbo ambao amemshirikisha mtu mwingine kabisa, eh? Yaani sio wa Diamond Platnumz, lakini watu wameweza kudedicate kwake.
Ni Diamond. Diamond alishirikishwa kwenye huo wimbo.
Alishirikishwa kwenye huo wimbo. Na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuisikiliza, zinafanya vizuri.
Yep, mpaka sasa hivi.
So Abi pia ni sehemu ya nyimbo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na zimeweza pia Kusikilizwa na kuwa dedicated zaidi kwa Diamond Platnumz. Ni wimbo ambao wameutengeneza Chris Beats, lakini bado Diamond Platnumz anapewa nafasi. Na humu Diamond Platnumz ni kama vile amefunika.
Amefunika. Ndio maana nakwambia unaweza kumshirikisha mtu akafanya vizuri zaidi Kuliko wewe.
kuliko wewe. Yeah, sio mbaya, lakini pia unakupa umaarufu, sio mbaya. Sio mbaya sana eh.
Sio mbaya sana kwa sababu
kazi yetu sisi of course ni kuendelea kuweka karibia na kila update, lakini kwa nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi ni hizo, na nilikuwa na maswali, kwa nini wa sijaisikia? Amechukua, ameweka wa.
Wapi Kofi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.